Fika Mikumi ni ubunifu wa kipekee katika uzinduzi wa wiki ya Simba, lakini zoezi kubwa pia ilikuwa ni kuzindua uzi wenu. Kwanza mmeupokeaje kama viongozi, na labda unaweza kueleza wana Simba kuna dhima gani, kwa sababu tunafahamu kuna wakati kwenye ubunifu unakuwa unatoa taswira kuelekea msimu huu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufanikisha mpango wetu wote ambao tulipanga. Tulipanga kuja kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba mkoani Morogoro, jambo ambalo limefanyika kwa ukamilifu wa hali ya juu sana, na nichukue nafasi hii kuwashukuru wanasimba wote wa Morogoro kwa kuweza kushirikiana nasi na hatimaye tukafanikisha jambo hili kubwa la kihistoria. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kuwapongeza wanasimba wote ambao wameacha shughuli zao hii leo na kuungana nasi na kuja kushirikiana na Simba wenzao kwenye kufanya jambo hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Limekwenda vizuri, limetamatika. Wiki ya Simba rasmi sasa imezinduliwa na tunaendelea na program mbalimbali ndani ya wiki ya Simba. Tukio jingine lilikuwa ni la kuja kuzindua jezi ya Simba katika hifadhi ya Mikumi, jambo ambalo na lenyewe vile vile mpaka muda huu nazungumza nanyi tayari limeshafanyika na limefanyika kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Tumefanikiwa kuzindua jezi ya Simba katika hifadhi ya Mikumi. Dhamira yetu sisi ni kutaka hifadhi ya Mikumi izungumzwe, ni kutaka Watanzania watambue kwamba mbuga ya Mikumi ipo hapo, na baada hapo waanze kufuatilia yale yote ambayo yanapatikana katika hifadhi hiyo. Na ndio maana tumeamua kuja hapa ili kutoa ujumbe kwa Watanzania na dunia kwa ujumla kuhusiana na hifadhi ya Mikumi. Tumekuja hapa, tumezindua jezi zetu na tumeandika historia. Huu umekuwa ni mfululizo wa mwendelezo wa matukio yetu ya kuendeleza kusupport utalii wa Tanzania. Mwaka jana tulifanya uzinduzi wa jezi juu ya mlima Kilimanjaro. Mwaka huu tumefanya uzinduzi wa jezi katika hifadhi ya Mikumi. Kwa hiyo tunaendelea kuisupport sekta ya utalii na lengo letu ni kuona kila Mtanzania anakuwa anafahamu nini maana ya utalii. Na jezi imezinduliwa hii leo. Baada ya kuzinduliwa, jezi inapatikana madukani, katika maduka yote ya Sandaland na maduka yote ya Vunja Bei na wauzaji wote wadogo wadogo, jezi tayari imewafikia mkononi. Kwa hiyo ni jukumu la wanasimba hivi sasa kwenda kununua jezi zao, uwe ni mtoko maalum kwa ajili ya Simba Day. Ndani ya wiki hii ya Simba, yaani kuanzia hii leo mpaka siku ya Simba Day, watu wanatakiwa kuvaa jezi ya Simba tu, unabadilisha tu, leo nyekundu, kesho nyeupe, kesho kutwa bluu, unafua, unaamka tena na bluu, nyekundu, mpaka tunafika kwenye kilele cha siku ya Simba ukiwa na jezi yako ya mnyama.
Na ulivyovaa unajisikiaje? Uzi quality unaziona kuvaa.
Kama ina AC fulani hivi kwa ndani, nasikia mwili unapata baridi. Ni jezi ya maana sana, na kwa hili kusema kweli lazima tumpongeze the only one Sandaland. Amekuwa na ubunifu wa hali ya juu mno kwenye jezi hii. Ni jezi ya blue, lakini ukiangalia jezi nyekundu, ukiangalia au leta zile jezi,
Tuzione.
hebu mchukue tu waoneshe watu quality.
Lete hizo jezi, lete hizo jezi, lete jezi.
Msemaji hapa anatafuta uzi wa rangi nyekundu na nyeupe aweze kututhibitishia ambacho anazungumza. Kwa nini umeweza na wa blue sasa?
Blue hapa tuko Mikumi. Ukivaa nyekundu Simba anakuona, kwa anaweza mtaalamu anaelewa.
Ila Handsome Boy Hassan Dali amesema yeye anaweza kubishana naye.
Nyekundu inavutia kwa Simba kukula, kwa maana tumeweka hii ya blue.
Naam.
Kimsingi ni kwamba unaruhusiwa kuvaa jezi yoyote ili mradi hizi ni jezi zetu rasmi za Simba Sports Club, na unaweza kubadilisha kadri unavyoweza.
Na kwa nini mkaamua kuichagua hifadhi ya taifa Mikumi na umeionaje hifadhi ya taifa Mikumi?
Ni hifadhi moja kati ya hifadhi yenye vivutio vingi sana vya utalii, na ndio hifadhi ambayo unaweza kusema ipo.